Tukitoka huko kwa sasa tunafululiza hadi katika maeneo mengine ambapo mfanyabiashara mmoja mjini Mwea anahesabu hasara ya takriban shilingi milioni 50 baada ya genge la wahuni kuvamia biashara yake, kuiba mali na kuharibu vifaa vya kufanyia kazi. Haya yalijiri wakati wa maandamano ya kuadhimisha siku ya Sabasaba yaliyofanyika katika sehemu nyingine nchini. Juhudi za maafisa wa polisi kuwakabili wahuni hao hazikufaulu, huku ikisababisha hasara kubwa zaidi.
Siku ya jana nilivamiwa na maandamano ya Gen Z ambaye ilikuwa na goons ambaye walikuwa kukondiwa, walikuwa very violent. Walikunja saa 3 asubuhi jana. Hao vijana walivunja madirisha, milango, wakaingia, wakapora vitu za duka na hoteli, wakabeba masani zote, wakakula chakula, wakakunywa. Niliweza kuibiwa vitu ya gharama zaidi ya milioni 50 na zilikuwa loan ya bank. Kama kutakuwa na maandamano ingine iwe inaendelea kwa barabara, lakini mambo ya looting na kupora na kuchoma biashara zetu.
Mwenye Digital Nice City ameajiri vijana zaidi ya 1,000. Wakikuja huku wanapata kazi. Si kujua sababu gani ambayo ilifanya hao vijana waingie huku na wavunje. Vijana wajiexpress, lakini si kwa hiyo njia.